Mheshimiwa Bunge, tutaendelea na Wizara ya Katiba na Sheria. Mheshimiwa Susan Limbweni Kiwanga, mbunge wa Mlimba, sasa aulize swali lake.
Katika jimbo zima la Mlimba hakuna mahakama hata moja, jambo linalosababisha mahabusu kupelekwa jimbo la Kilombero umbali wa takriban kilomita 260 kuhudhuria mahakama. Je, serikali itajenga lini mahakama katika jimbo la Mlimba? Anajibu Waziri wa Katiba na Sheria.
Kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, uanzishaji wa mahakama za hakimu mkazi, mahakama za wilaya na mahakama za mwanzo nchini unaongozwa na sheria ya mahakimu sura ya 11 ya sheria za Tanzania, yani the Magistrates Courts Act Cap 11 of the Laws of Tanzania. Kifungu cha tatu, kifungu kidogo cha kwanza kinaeleza kuwa katika kila wilaya kutaanzishwa mahakama za mwanzo. Kifungu cha 4(1) kinaeleza kuwa kutaanzishwa mahakama ya wilaya katika kila wilaya, na kifungu cha 5(1) kinampa mamlaka jaji mkuu kutoa amri ya kuanzisha mahakama za hakimu mkazi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika jimbo la Mlimba, tarafa ya Mlimba, ipo mahakama ya mwanzo inayoendelea kutoa huduma hivi sasa. Serikali inatambua kuwa miundombinu ya mahakama hiyo hairidhishi, na hivyo katika mwaka wa fedha 2017-2018 tumepanga kujenga mahakama ya mwanzo mpya katika tarafa ya Mlimba. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua umbali na ukubwa wa wilaya ya Kilombero yenye majimbo ya Kilombero na Mlimba, na itajitahidi kuhakikisha kuwa kwa kadri ya uwezo utakavyokuwa kujenga mahakama za mwanzo za kutosha katika wilaya nzima ya Kilombero ili kusogeza huduma za mahakama na utoaji wa haki karibu zaidi na wananchi.
Mheshimiwa Susan Kiwanga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba kuna mpango wa kujenga mahakama pale Mlimba, lakini sijui itachukua muda gani, ingawaje hapo wanaposema kwamba ni mahakama ni kibanda tu cha Tazara wameazima, na mara nyingi mahakimu huwa hawapo muda mrefu sana, labda kwa sababu hakuna mahakama ambayo inatambulika rasmi. Lakini kuna mahakama eneo la Utengule kule walikotoka Chief Kiwanga, kwenyewe hakuna kabisa hakimu. Kwa hiyo watu wanapata shida sana katika kupata huduma. Je, pamoja na kuwa na mpango wa serikali kujenga hiyo mahakama hapo Mlimba ambapo ni makao makuu ya jimbo, serikali iko tayari sasa kupeleka mahakimu kwenye maeneo ambayo kuna mahakama lakini hakuna mahakimu? Swali la pili, serikali iko tayari kwa sababu waziri huyu ameteuliwa hivi karibuni, kwa hiyo yuko tayari sasa kufanya ziara kwenye jimbo la Mlimba kuangalia hali halisi na miundombinu ili anapokwenda kwenye bajeti tuone kwamba anaikumbuka Mlimba na kuiwekea mafungu ambayo yanastahili ili wananchi wapate haki zao.
Mheshimiwa Susan, nadhani utakuwa na wageni wengi sana mawaziri huko jimboni kwako safari hii. Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Susan Limbweni Kiwanga kama ifuatavyo. Na kubaliana na ombi lake la kuhakikisha kuwa mahakama za mwanzo katika wilaya ya Kilombero, yani jimbo la Mlimba na jimbo la Kilombero, zinapata mahakimu ili kusogeza huduma ya utoaji haki katika eneo hilo, na hasa tukizingatia kuwa wilaya ya Ulang, wilaya ya Kilombero kama ilivyo wilaya ya Loliondo, wilaya ya Kiteto, wilaya ya Manyoni ni wilaya ambazo kijiografia maeneo yake ni makubwa sana na umbali ni mkubwa. Kwa hiyo ninaamini kabisa wizara pamoja na mahakama tutahakikisha wilaya za aina hiyo, yani Kilombero, Kiteto, Loliondo, Manyoni zinapata aina ya msisitizo katika kuhakikisha kwamba mahakama zake za mwanzo zina mahakimu wengi ili kupunguza umbali. Ni dhahiri kabisa unapotoka Mlimba mpaka kwenda Kilombero kilomita 260 ni mikoa kwa sehemu nyingine. Kwa hiyo tutalizingatia kabisa katika kuhakikisha kwamba mahakama hizo kutegemea na ikama iliyotolewa na serikali zinapata mahakimu wa mwanzo wengi, ikiwa ni pamoja na Utengule alikotoka Chifu Kiwanga. Kuhusu suala la ziara ya kwenda Mlimba, naipokea kwa mikono minne. Huu ni wakati wa mavuno, kwa hiyo nitapata mchele na pepeta, sio kama takrima, lakini kama ukarimu wa watu wa Mlimba.
Mheshimiwa Mangungu, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, hali inayojitokeza Mlimba ni sawasawa na inavyojitokeza jimbo la Mbagala, na niliwahi kuuliza swali la nyongeza, swali la msingi, nikaambiwa kwamba mwaka huu watajenga mahakama katika jimbo la Mbagala, lakini tatizo ni viwanja. Tayari tumeshapata viwanja eneo la Kijichi na Chamazi. Je, nini tamko la serikali kuhusu kujenga mahakama katika jimbo la Mbagala?
Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, tuna mpango wa kujenga mahakama ya mwanzo huko Temeke, na sasa tutahakikisha tunajua Temeke sehemu gani, lakini nimelipokea swali la Mbagala, tutalifanyia kazi na kuona hii mahakama ambayo imepangwa ya mwanzo kujengwa Temeke mwaka 2017-18 itakuwa sehemu ipi, na kama sio Mbagala basi swala la Mbagala tutalichukulia kwa umakini unaostahili.
Mheshimiwa Anna Lupembe, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa wilaya ya Mlele haina mahakama kabisa, ni lini watajenga mahakama ya wilaya ya Mlele?
Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa mipango iliyopo katika mahakama wilaya ya Mlele tutajenga imepangwa kujengewa mahakama ya wilaya mwaka 2017 2018, na nimalizie hapo hapo na wilaya za Mpanda na Tanganyika mwaka 2019 2020.
Waheshimiwa wabunge, mmesimama wengi sana, inavyoonekana kila mahali kunahitaji mahakama. Sasa kama tumetoka kupitisha budget, nadhani tukubaliane kwamba kila mahali mahakama zitaenda. Mheshimiwa Hongoli, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa niulize swali la nyongeza. Jimbo la Lupembe, halmashauri ya wilaya ya Njombe ina mahakama moja iliyopo Lupembe, na mahakama hii jengo lake ni chakavu sana na nyufa nyingi, lakini pia ipo kwenye hifadhi ya barabara. Tayari wananchi wameshatoa eneo kwa ajili ya ujenzi wa mahakama. Je, ni lini serikali itaanza ujenzi wa mahakama hii? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la nyongeza kwamba maadamu wamekwisha pata ardhi na wamekwisha chukua hatua za mwanzo, namuomba mbunge Hongoli tuonane ili nijue taratibu nyingine zinazostahili kufuatwa ili tukamilishe jambo hilo na mahakama iweze kuanza kujengwa kwa mapema iwezekanavyo. Kwa hiyo nimuombe tuonane ili nipate taarifa hizo ili na mimi nizifikishe kwa mtendaji wa mahakama, alafu tuone tunafanya vipi, kwa sababu tayari maandalizi ya awali ya kiwanja na naamini kina hati. Kama ni hivyo basi hatua zinazofuata zitakuwa rahisi zaidi.
Mheshimiwa Susan Lyimo, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa justice delayed is justice denied, na kwa kuwa kauli mbiu ya mwaka huu katika siku ya sheria ilikuwa umuhimu wa utoaji haki kwa wakati ili kuwezesha ukuaji wa uchumi. Mheshimiwa Waziri, ni kwa nini tumekuwa na kesi nyingi zinacheleweshwa wakati kauli mbiu yetu ni hiyo kwamba lazima kesi zifanywe kwa haraka ili watu wasikose haki yao kwa wakati?
Mheshimiwa Susan Lyimo, hilo nalo linahusu ujenzi wa mahakama. Mheshimiwa Pauline Gekul, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru, niulize swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Waziri, najua kwenye wizara hiyo hauna muda mrefu sana, lakini mahakama ya mkoa wa Manyara iliyojengwa pale Babati mjini mtaa wa Negamsi ni mahakama ya mwanzo ya wilaya mpaka ya mkoa. Kuna baadhi ya wananchi hawajalipwa fidia zao mpaka leo, wameachia eneo hilo kwa mahakama. Ni miaka 14 sasa tangu 2004. Pamoja na ugeni wako katika wizara, je, uko tayari kufuatilia kwa karibu ili wananchi wale ndugu zako, wajomba zako wapate fidia zao?
Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, majibu.
Naibu Spika, Naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Gekul kama ifuatavyo. Nakubaliana kabisa na maoni aliyotoa na nitafuatilia kuona fidia ya hao watu ambao walitoa ardhi yao kwa ajili ya ujenzi wa mahakama hizo linafanyiwa kazi haraka na nitalifuatilia kwa karibu, na najua watu wengine wanaweza kuwa wanashangaa ukaribu huo umetoka wapi, lakini kwa sababu katika mishipa yangu pia nina damu ya Kibarbaig.
Waheshimiwa wabunge, leo maswali yametosha. Hatukuwa na maswali kwa Waziri Mkuu, ndio maana tumeenda kwa kirefu kidogo. Niwaletee matangazo kabla hatujaendelea na shughuli.